Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori safi ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na bibie ama mwanadada anaofahamika kwa jina la Jennifer Kanumba, ambapo jina lake halisi ni Hanifa Daudi. Tumemwona kijana huyu ni mmoja kati ya wahitimu wa kidato cha nne kwa mwaka 2019 na ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya kuigiza. Fahamu kwamba dada huyu ni mmoja kati ya waigizaji maarufu sana katika nchi ya Tanzania licha ya kuwa na umri mdogo. Tunamwona ni mmoja kati ya zao la marehemu Steven Kanumba, na tetesi sasa hivi zinazosemekana katika mitandao ya kijamii kwamba bibie ana mimba, kama unavyomuona katika video hii hapa anavyocheza kwa madaa akifurahia nini, na isemekane kwamba dada huyu kwa sasa ni mjamzito, na moja kati ya vitu ambavyo alishawahi kuishi mwenyewe na kuvifurahia ni kuwa na ujauzito. Sasa tukajaribu kuchimba sosi ya hii ni nini, ama tukajaribu kutafuta chanzo ni nini mpaka bibie huyu kwa ukimya mrefu ambapo tulimuona alikaa bila kuposti picha, lakini kwa sasa ameposti kitu kama hichi kupitia ukurasa wa Instagram. Tukajaribu kutafuta what the source na shida ni nini mpaka akaamua kufanya hivi, lakini ngoja tukumbushe kidogo. Fahamu kwamba Jennifer Kanumba ama Hanifa Daudi alishahusishwa kutoka kimapenzi na Patrick Kanumba, ambapo ni mmoja kati ya waigizaji wenzake ambapo walizalishwa wote na marehemu Steven Kanumba. Ukiacha na issue hiyo tena tuliona alihusishwa kutoka kimapenzi na mchekeshaji anaofahamika kwa jina la Dula Vani. Lakini ukiachana na issue hiyo, basi ukaribu wao uko karibu sana na mwigizaji mwenzake anaofahamika kwa jina la Patrick Kanumba na sio Dula Vani. Lakini tukajaribu kutafuta source kwa nini dada huyu aposti picha kama hivi akionekana ameshikilia tumbo lake anacheza kwa madaa nini. Tukagundua kwamba dada huyu Hanifa Kanumba ama Hanifa Daudi ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya challenge fulani hivi ambao challenge hiyo lazima uwe kama mama mjamzito alafu ushikilie tumbo kama hivyo ucheze, na moja kati ya comment ambazo zimezua utata baada ya kuposti hivyo, watu wengi wakamwambia kwa nini mtoto mdogo unatamani vitu kama hivyo, na inavyosemekana kwamba ukiipata hiyo mimba utakimbia kwa sababu sasa hivi unajidai kuionyesha, lakini siku utakapoipata kweli basi utaificha. Umeona? Lakini tukajaribu kuchimba tena tugundue ni kwa nini ameamua kufanya hivi. Inavyosemekana kwamba wawili hawa pamoja na Patrick Kanumba wapo katika penzi zito, na moja kati ya vitu ambavyo wana proud ni kuwa wawili hao wanawishi kuja kufunga ndoa kama ilivyokuwa ndoto ya marehemu Steven Kanumba. Tuliona katika siku kuu ya maadhimisho ya kifo cha marehemu Steven Kanumba, mama Kanumba mwenyewe alisema kwamba anachowishi ni kuwaona watoto wao wawili wanafunga ndoa kama marehemu Steven Kanumba anavyowishi kuwaona watoto wao wawili wakifunga ndoa, kwa sababu wote ni wahitimu wa kidato cha nne na kwa sasa wana umri wa miaka kama 19 20 hivi, kwa washavuka ule umri wa miaka 18. Kwa hiyo wawili hawa wanaweza wakafunga ndoa muda wowote kwa sababu ni wish za marehemu Steven Kanumba, na kama tunavyomuona bibi huyu wameshapiga picha nyingi na Patrick Kanumba wakiwa chumbani, tumeona wakiwa studio, wakiwa saluni. Basi ni moja kati ya vitu ambavyo wawili hawa wanafanya kwa ajili ya kuonyesha kwamba wako pamoja. Na moja kati ya vitu ambavyo tumekusogezea ni issue hii hapa. Sasa tudondoshe maoni yako, unamshauri vipi?